Wakazi wa vijiji vya Losiwa na Esilalei wilayani Monduli mkoani Arusha wamelalamikia uvamizi holela wa sehemu ya ardhi ya vijiji vyao ambavyo hutumika kwa ajili ya makazi na malisho ya mifugo. Uvamizi huo unadaiwa kufanywa na makampuni yanayojishughulisha na utalii kwa zaidi ya miaka 10 sasa pasipo kufuatwa kwa taratibu za umiliki wa ardhi zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi ndio mwenye undani wa habari hii.
Wakitoa kilio chao mbele ya mbunge wa Monduli Julius Kalanga alipotembelea eneo lenye mgogoro, wakazi hao pamoja na viongozi wao wa vijiji wamebainisha kwamba mbali na mmiliki wa kampuni moja ya utalii kutokuwa na nyaraka zinazoonyesha umiliki wa eneo lenye ukubwa wa ekari 120, bado amekuwa mzito kuonyesha ushirikiano wake katika mambo yenye maslahi kwa kijiji.
Huyu bwana ametengeneza gate hapa, ameongeza eneo, amehama kutoka ile eneo la kwanza lenye mgogoro wa kwanza, ameenda mpaka juu ya mlima. Lakini mbaya zaidi, hataki kukubaliana na uongozi wowote wa kijiji, wa kata.
Sasa tukitafakari sisi kwa kina, tulikuwa tunaomba serikali ingeweza kuchunguza nini anachokifanya ndani ya mlima.
Sababu nilipoingia madarakani sasa hivi sijakuta muktasari anayeeleza yeye kwamba amemilikishwa kihalali hapa.
Akihitimisha ziara yake katika mkutano wa hadhara na wakazi wa vijiji hivyo, mbunge Kalanga amesema ni jambo la kushangaza kuona mwekezaji anajitwalia ardhi ya kijiji kwa miaka 10 bila kuwepo na kielelezo chochote, huku afisa ardhi wa wilaya ya Monduli Frank Mwita akibainisha taratibu zinazopaswa kufuatwa wakati wa umiliki wa ardhi.
Kuna uuzaji holela wa ardhi katika kata ya Esilalei, hasa kijiji cha Losiwa. Ni uuzaji wa hovyo uliopitiliza na usio na adabu kabisa na usiozingatia misingi ya utawala bora. Mnauza uza ardhi tu kama ninyi kuna mahali mmeona mnaenda kuangalia baadaye ili muhamie. Kwa nini?
Sheria inamtaka mtu yote ambaye ni si Mtanzania kwa maana ya foreigner aanzie TIC.
Kwa mujibu wa wakazi wa vijiji vya Losiwa na Esilalei ni kwamba awali mwekezaji wanayemlalamikia alitoa eneo la ekari 50 kwa makubaliano yasiyo rasmi na ya kisheria baina yake na serikali ya kijiji, lakini amekuwa akiendelea kujiongezea eneo jingine hadi kufikia ekari 120, huku wakiziomba mamlaka husika kuongeza nguvu katika kulishughulikia swala hilo. Ramadhani Mvungi, Star TV Monduli, Arusha.